Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA inatangaza bei za mafuta kwa mwezi Agosti 2025 ambazo zitaanza kutumika rasmi kuanzia siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2025. Kama ilivyo ada, huwa tunataja baadhi ya vigezo vinavyotumika katika kupanga bei hizi. Moja, huwa tunaangalia wastani wa mwenendo wa bei za mafuta katika soko la dunia ama Platts quotations. Huwa tunaangalia gharama za usafiri, bima na premium mpaka mafuta hayo yanafika Zanzibar. Halikadhalika tunaangalia gharama za mabadiliko ya fedha za kigeni kwa shilingi ya Tanzania. Pia tunaangalia kodi na tozo za serikali. Na mwisho, sio kwa umuhimu, huwa tunaangalia kiwango cha faida kwa uuzaji wa jumla na rejareja. Baada ya kuzingatia vigezo hivi, ndipo mamlaka hupanga bei za mafuta. Na kingine ambacho huwa tunaangalia ni kiwango halisi cha mafuta yaliyoingia katika muda husika. Na sote tunafahamu mafuta yaliyonunuliwa leo hayawezi kufika Zanzibar kesho. Kwa hiyo hizi bei tunazoziangalia sio ambazo ziko sokoni sasa hivi, ni bei za ule mzigo wakati uliponunuliwa. Bei za mafuta kwa mwezi Agosti 2025 zitakuwa kama ifuatavyo. Kwa upande wa petroli, kwa mwezi Julai bei ilikuwa shilingi 2996. Kwa mwezi Agosti bei itakuwa shilingi 2978. Imepungua kwa shilingi 18 sawa na asilimia 0.6. Kwa upande wa dizeli, bei ya mwezi Julai ilikuwa shilingi 2907. Kwa mwezi Agosti bei itakuwa shilingi 3076. Imeongezeka kwa shilingi 169 sawa na asilimia 5.81. Kwa upande wa mafuta ya taa hakutakuwa na mabadiliko, bei ya mwezi Julai itaendelea kuwa bei ya mwezi Agosti ambayo ni shilingi 3000. Na kwa upande wa mafuta ya ndege, bei ya mwezi Julai ilikuwa shilingi 2370. Kwa mwezi Agosti bei ya mafuta ya ndege itakuwa shilingi 2421. Imeongezeka kwa shilingi 51 sawa na asilimia 2.15. Ndugu wananchi na waandishi wa habari, mamlaka inaendelea kuwasisitiza wananchi kununua mafuta katika vituo halali vya mafuta na kudai risiti za kielektroniki kila wanapofanya hivi. Naomba kuwakumbusha kwa hivi karibuni kulitokea tukio moja kule Pemba la kukamatwa kwa mafuta. Kwa hiyo tunawaomba waandishi wa habari na wananchi tunawashauri na tunawaomba wasipendelee kutumia mafuta ambayo hayajaingia katika njia rasmi, kwa sababu mafuta yale hayana uhakika wa ubora wake. Inawezekana akawa mtu anafanya hivyo kwa kukimbia gharama, lakini akaenda kupata gharama zaidi kwa sababu ya kuharibu chombo chake. Lakini pia kwa upande wa waandishi wa habari tunawaomba muwe mabalozi katika kuhimiza hili kupitia katika vyombo vya habari. Tuna vituo vingi sehemu tofauti, kila hata maeneo ya mashamba tunahamasisha sana, na ujenzi unaendelea wa vituo kuhakikisha huduma hii ya mafuta inawafikia wananchi wengi kwa urahisi na karibu na maeneo yao. Halikadhalika kwenye masuala ya gesi pia tunaweka nguvu kama hizo kwenye masuala ya umeme ikiwemo nishati mbadala, lakini pia swala la maji. Kwa hiyo tunaomba wananchi wanapokuwa na changamoto zozote kwenye maeneo hayo wasisite kuwasilisha kwetu, na sisi tupo tayari kuyafanyia kazi.